Hatimaye mamkuzi amejifungua mtoto. Mtoto mwenyewe ndio huyu kwa jina BBI. Wazazi wenyewe wakiwa ni Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, na jamii nzima ya viongozi nchini walifika kusherekea. Zaidi ya watu 5,000 wakiwemo viongozi wa nyadhifa mbalimbali na wanadiplomasia tofauti wakihudhuria.
Na ndio tukirekebisha mambo haya tuweze kuhakikisha ya kwamba, kwa sababu uchaguzi bado utakuja, ya kwamba tutaweza kufanya uchaguzi katika taifa letu la Kenya bila umwagikaji wa damu, bila uharibifu wa mali, bila hofu kwa wananchi. Na hiyo ikawa lengo letu kubwa.
Rais akawarai wananchi kujisomea na kuendelea kufanya mashauriano.
So lazima tutafute system sisi kama Wakenya ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya atajisikia yeye ni mshindi. Au ni namna gani wenzangu?
Mshirika wake katika mfumo huu wa handshake, Raila Odinga, akisifu utendakazi wa jopo la BBI lililoongozwa na seneta wa Garissa Yusuf Haji kwa kazi tisti.
Raila yuko leo, kesho hatakuweko. Uhuru vile vile hatakuweko kesho, lakini Kenya itaendelea mbele. Hiyo ndio pendekezo ya kwanza ya umoja. Pili, wameongea juu ya mambo ya ufisadi. Na ufisadi tumeongea juu yake kwa muda mrefu zaidi. Si kila mara tunaongea juu ya ufisadi, lakini hatujachukua hatua kambambe ya kukabiliana na hii mnyama anaitwa ufisadi.
Waziri wa mambo za nje wa nchi jirani ya Tanzania aliyemwakilisha Rais Magufuli, Profesa Palamagamba Kabudi, akiwarai viongozi kuweka kando tofauti zao na badala yake kuhudumia wananchi.
Kenyans, learn to respect each other. Learn to tolerate each other. Learn to know there's no one who knows everything and there's no one who is completely stupid.
Naibu Rais Daktari William Ruto akiwapongeza Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kwa kuweka Kenya kwanza na kuleta mfumo ulioona utulivu chini ya handshake.
I want to thank you, Your Excellency and former Prime Minister, for the courage that you had and the patriotism that you displayed when you decided that it is time for us as Kenya, democratic as we are, belonging to different parties as we do, but to also have a conversation, not talking at each other, but talking to and with each other.
Kila aliyenena akipongeza hatua hii iliyochukuliwa na Rais Kenyatta na Raila Odinga.
Let us be sober in this discussion. Let us interrogate the document. I don't want somebody to read the document for me. I want to read it myself.
I'm very grateful to His Excellency the President and Raila Amolo Odinga, because throughout from independence, we have behaved as if Kenya can never be in one tent.
And I think because we have now brought this thing cascaded to the grassroots, an occasion has now arisen where we can even say and seek forgiveness, as my brother, Senator Jim Orengo has said, do not be ashamed of saying sorry.
Baada ya hapa ni hatua nyingine, huu ukiitwa mwanzo tu wa kuwaunganisha Wakenya. Gordon Odhiambo, K24, saa 1.